Kwenda kujiunga na kwaya nikaambiwa niimbe.
Mhm.
Pale nilivyoimba tu nikafukuzwa.
Kama uliimba vibaya.
Yaani kwanza kwenye kwaya mimi ndo nilikuwa natoa sauti kuliko wote.
Aha,
Sauti yangu ndio inasikika kuliko wote, alafu iko nje ya key.
aha,
Nikafukuzwa, nikamwambia wewe sio mwimbaji, kaa kule.
ehe.
Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nikatoka pale yani kwa sasa inakuwaje hapa?
Uliumia sana. Ehe.
Kwa ndio maana nilipokuja kujifunza kupiga gita, kwanza nilitengeneza kebo yangu ilikuwa ndefu, nilikuwa naogopa kusimama mbele za watu.
Okay.
Kwa ndio maana swala mimi kuja kwanza kuimba ilikuwa ni process ndefu sana, kwa sababu tayari nilishaambiwa wewe hujui kuimba.
Mm. Kwamba wewe kuimba.
Wewe huwezi kuimba. Kwa hiyo hicho kitu kinikatisha tamaa, lakini siku moja nikutana na, kulikuwa na bendi fulani hivi.
Okay. Mm. Mm.
Tukutana, tulikuwa tunaangalia wimbo fulani hivi aliimba ni Nigeria. No, tulikuwa tunamwangalia mwimbaji mkubwa wa Marekani anaitwa Don McCracken.
Mm.
Wakati tunamwangalia Don McCracken, mimi nikasimama tu mbele za watu nikasema mimi nitakuja kuwa mwimbaji mkubwa kama huyu jamaa.
Mm. Ehe.
Waliniangalia wote wakasema, wakanicheka sana. Wakasema wewe haitakuja kutokea mpaka unakufa, hautakuja kuwa mwimbaji mkubwa.
Eh. Ehe.
Lakini nilitoka pale niliumia, ila yale maumivu yalinipa hasira ya kwamba wamenicheka.
Mm. Mm.
Nikaanza nilikuwa nashinda baharini, sina nauli, natembea kwa mguu mpaka nakaa Mabibo, nilikuwa natembea mpaka Kawe, naenda baharini, nashinda asubuhi mpaka jioni, sina hata kitu cha kula.
Yes. Mm. Mm. Mhm. Mm. Yes. Yeah.
Kila siku nilikuwa naenda mazoezini asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni.
Mm.
Siku bro, achana na Mungu. Baadaye tulivyokuja kwenda nilikuja kukutana na wale watu ambao waliniambia hautakuja ukawa mwimbaji.
Ah. Eh.
Wamealikwa kwenye event, alafu wanamsubiria mwimbaji mwalikwa, the special artist, alafu ndo mimi.
Mhm. Mhm. Ambaye ndo wewe. I say wewe.
So wamekaa mbele pale, aya, hawakuamini.
Eh. Eh.
Ndoto imetimia.
Eh.
ST Bongo, nyumbani kwanza.